Shukuru viongozi wenzangu, Elinema Babu Mwamba na Miraji, kwa sababu pia wamekuwa na moyo mwema na wameamua leo tufike mahali hapa. Kabla sijasema chochote, naomba kwanza tumuombe Mungu ili awepo nasi mahali. Sijajitambulisha. Naitwa Ambwene Steven Kajula. Ambwene. Ambwene. Kama walisema Elinema Babu ni mwanamke, mimi pia wanasema ni mwanaume wakiona jina langu. Na ninapokea barua nyingi sana zikiwa zimeainishwa kwa nafsi ya kiume. Lakini si hivyo tu, Ambwene ni jina ambalo lina maana ameniona, na aliyeniona ni Mungu. Kwa hiyo ni utukufu kwa Bwana. SMAUJATA kama walivyoanza kusema Miraji ni kampeni ya kitaifa, na kampeni hii inapinga na kukataa ukatili, lakini vile vile inatakiwa kuleta maendeleo na ustawi katika jamii zetu tunazoishi. Leo nataka tuone kuhusu ahadi ya Mungu. Zipo ahadi nyingi sana katika Biblia ambazo Mungu ametupatia sisi. Sana sana sisi tuliochaguliwa kumjua Mungu, kwa sababu sio wote ambao wanamjua Mungu. Kwa hiyo sisi ambao Mungu ametupendelea tukamjua, tunazo ahadi nyingi ambazo tunazitaka kwake. Tunaweza tukafungua katika kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 8 mpaka ule wa 14. Anasema wakati huo kama tukasema hapana, huyu asipigwe, vipo vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza kumsaidia. Ni wangapi kati yetu? Hapo nimepata watu, nashukuru Mungu. Lakini vile vile ni wangapi ambao wamemuona bibi fulani au maskini fulani ambaye hana hata chakula wakaenda wakamsaidia, au hana hata nguo wakaenda kumpatia, au ana mahitaji fulani wakaenda kumsaidia katika namna moja au nyingine? Tunyooshe mikono. Sasa ni wito kwetu, serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, aliona dunia ya leo imebadilika, akishirikiana na mama yetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima kupitia Wizara ya Maendeleo Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, akaona alete kitu kinaitwa SMAUJATA. SMAUJATA ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Hii ni kampeni kwa ajili ya kumuunga kila mtu katika jamii zetu. Lakini huyu kila mtu anatakiwa awe tayari kusimama na kupaza sauti kwa ajili ya wengine. Maovu yameongezeka sana. Kuna wanaume ambao ni wasichana katika mazingira yetu ambao wameamua kumwasi Bwana. Kila mmoja humu ndani anajua ghadhabu ya Bwana aliyoifanya kipindi cha Sodoma na Gomora. Lakini Sodoma na Gomora sasa inakuja kwenye kizazi chetu. Na wapo wanashangilia na wanaliachia huru swala hilo liendelee. Lakini sisi kama Wakristo tunasemaje? Hatujui kwamba Bwana hataki? Wapo watu, watoto wanalawitiwa katika mazingira yetu. Wapo watoto wanabakwa, wapo wanawake wanabakwa, wapo wanaume wanalawitiwa. Zote hizo ni vitu ambavyo Mungu havitaki katika mazingira yetu. Lakini je, yanapotokea hayo, tuko tayari kweli kuacha mkono wa Bwana ufanye kazi? Kuacha sheria ifanye kazi? Je, watoto wangapi wanakatiliwa kwa kukeketwa katika maeneo yetu? Je, kwa nini Biblia haikuandika kuhusu ukeketaji wa wanawake kama hilo ni agizo sahihi kwetu katika kizazi cha leo? Mungu hataki hayo yote.
Na huu ni wito kwetu, tupaze sauti, tuamke, tumlilie Mungu, tumuombe Mungu katika hizi siku za mwisho. Kila mmoja wetu asali ya kwamba dunia iwe sehemu salama kwa kila mtu, ya kwamba kila mtu awe huru kufanya yale yanayotakiwa. Zipo kesi ambazo zinaenda mahakamani, zipo kesi ambazo zinapelekwa polisi, lakini kwa sababu wenye kufanya haya mambo ni wanadamu, na hawa wanadamu wana nguvu na wao wana uwezo, basi unakuta kesi za kulawiti, kesi mbalimbali za ardhi. Tunajua kabisa katika kijiji kizima nyumba fulani au eneo fulani ni la mtu fulani ambaye hana uwezo, lakini anapokuja yule mwenye nguvu au mwenye hela akilichukua lile eneo, sisi wote tunakaa kimya, hatunyanyuki kwenda kumtetea. Lakini ipo tabia ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu aliyelawiti ni mtoto wa mjomba au ni baba mwenye nyumba, basi sisi wote tunaiacha ile kesi. Tunasema sasa tutaishije? Ndugu zangu watanionaje? Je, itawezekanaje? Tunaenda polisi, tunasema hii kesi tunaomba tukaijadili nyumbani. Lakini hiyo ni kesi ambayo yule ambaye ni mtuhumiwa anatakiwa kupata sehemu ya kile alichokifanya. Na hiyo inatutaka sisi tuwe wa kweli katika yale tunayoyatenda. Ninaomba tusome tena Mathayo 5 mstari wa 8 mpaka